Ninao furaha kuu sana siku ya leo kuweza kumtambulisha Roho wa Mungu ambaye ni Yesu katika anwani yake ya ujumbe mashuhuri kabisa ambaye yeye aliuweka tangu zamani, leo anauachilia kuelekea moja ya siku za mwisho, ili watu wote wa mataifa wapate anwani maalum kuelekea kuja kwa Yesu kwa ajili ya unyakuo kanisa. Na ujumbe ambao leo unapanda katika series ya kwanza unajulikana kama Waamuzi na Tafsiri Yake, kutoka katika mchoro wa Agano la Kale ambalo lilikuwa ni Agano la Maumbo kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Narudia tena, anwani ya ujumbe ambao Yesu ameuachilia anasema Waamuzi na Tafsiri Yake, kutoka katika mchoro wa maumbo wa Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Bwana anaachilia anwani hii maalum kuelekea moja ya siku za mwisho, na leo ni series ya kwanza ambapo Bwana anaachilia ujumbe huu kutoka kwenye maskani ya waaminio ujumbe usahau, kutoka jiji la Arusha, kutoka nchini Tanzania, bara la Afrika, kwenda katika mataifa yote ya dunia. Yesu anaachilia anwani hii maalum kuelekea moja ya siku za mwisho, Waamuzi na Tafsiri Yake, kutoka katika mchoro wa maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya, ili kuleta anwani maalum ya ukombozi. Bwana anawabariki. Utangulizi. Waamuzi ni anwani ya maandiko inayotaja pasipo shaka safari ya Bwana katika ramani yake ya ukombozi wa wateule wake, ili kuleta mchoro usio na hitilafu kutoka katika zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za Roho za Agano Jipya, ili kuleta taswira halisi ya ukombozi unaotoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia pasipo kuondoa anwani yoyote katika michoro. Kitabu cha Waamuzi ndicho kitabu ambacho kinataja mtiririko wote wa ukombozi baada ya kitabu cha Yoshua ambacho Bwana alichora mahesabu yake ili kuleta ramani ya ukombozi utoke ndani ya taifa moja, taifa la Waebrania, kuja katika mchoro wa watu wa mataifa, yani Agano Jipya, ili ukombozi upatikane usio na hitilafu na mchoro wake usio na badiliko lolote kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za Roho za Agano Jipya. Na hii inakuwa hivi katika michoro. Naomba zile flip chart niweze kuleta mahesabu kiroho. Naomba flip chart. Mchungaji ananiambia nirudie tena. Sawa? Narudia hizi kwa sababu nausoma kama ulivyoletwa, sawa? Nasema utangulizi wa ujumbe huu unajulikana kama Waamuzi na Tafsiri Yake, kutoka katika mchoro wa maumbo wa Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Leo ni series ya kwanza. Nimewaambia utangulizi. Waamuzi ni anwani ya maumbo au anwani ya maandiko inayotaja pasipo shaka safari ya Bwana katika ramani yake ya ukombozi wa wateule wake kutoka kwenye mchoro wa maumbo wa Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya, ili wazo lake libaki vile vile kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za Roho za Agano Jipya pasipo kuondoa chochote katika michoro. Kwa kitabu hiki cha Waamuzi ndicho kitabu kinachotaja mtiririko wote wa ukombozi ambao Bwana aliutumia baada ya kitabu cha Yoshua kuleta mahesabu ya ukombozi, ili mchoro wa ukombozi utoke ndani ya taifa la Waebrania uende katika watu wa mataifa katika ramani ile ile ya wazo la Mungu lisilokuwa na hitilafu au wazo la Mungu lisioweza kubadilika. Patia maelezo leo. Ndio maana kwamba sasa tunataka kuanza hapa ili tuweze kulipata michoro hii ya kinabii. Niliwaambia Nabii Musa ni mmoja kati ya manabii mashuhuri sana kuwahi kutokea katika historia ya watumishi wa Mungu duniani. Niliwaambia Musa aliandika vitabu vitano. Vitabu vingapi? Vitabu vingapi? Vitabu vitano Musa aliviandika. Kitabu cha kwanza Musa aliandika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Kitabu cha pili kiliitwa kitabu cha Kutoka. Kitabu cha tatu Musa kiliitwa kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu cha nne kilijulikana kama kitabu cha Hesabu.
Kitabu cha tano kilijulikana kama kitabu cha Torati au inajulikana kama Kumbukumbu la Torati. Walipata nzuri. Hii ndio vitabu vitano ambavyo Musa aliandika. Wanatheolojia wanasema Musa aliandika vitabu sita. Wanachukua kitabu cha nabii Ayubu, wanasema kitabu kile kiliandikwa na Musa. Kitabu cha nabii Ayubu hakikuandikwa na Musa. Kitabu cha nabii Ayubu kiliandikwa zama za Waamuzi. Umeipata vizuri? Wakati Waebrania wanafukuzwa kwenye taifa lao wakivamiwa na mataifa mbalimbali, ndiko Ayubu aliondoka ndani ya lile taifa akaenda katika nchi ya Usi kule upande wa mashariki mwa dunia. Wataelewa vizuri hapa. Walipata vizuri hapa. Ambao huu sio ujumbe wake, kwa sababu kuna ujumbe utajibu hoja zote za wanatheolojia duniani. Wataelewa vizuri. Kwa Musa aliandika vitabu vitano tu. Na niliwaambia kibibilia namba 5 ni namba ya ukombozi. Ni namba ya kinabii ambayo Mungu aliiweka katika michoro. Umeelewa vizuri? Na hiyo namba haibadiliki katika namna yoyote ile. Huwezi kuibadilisha hiyo namba. Inabaki hivyo katika michoro. Sasa hii namba inakaaje katika michoro ya kinabii? Umeelewa hapa vizuri? Sasa tunafanya hivi, niliwaambia hivi, chora mraba wako marefu na mapana sawa. Taratibu. Kumbuka huu ni ujumbe mwingine, hata kama unaona narudia, niliwaambia ujumbe wa Yesu haurudiwi. Bali ni siri za kinabii hizi. Bali niliwaambia vitabu hivi vitano, kitabu cha kwanza kiandika hapa katikati, Mwanzo. Na huyu mwanzo pasipo shaka ni Yesu. Tuliziona hii. Ukiangalia kwenye jumbe zingine tulisema kwamba mwanzo balazo ni Yesu. Ukisoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anamwambia Yohana, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Balazo. Kwa Yesu ndiye mwanzo, anakaa hapa katikati. Yeye ndiye mwanzilishi wa mambo yote. Balazo. Ukisoma Ufunuo 1:17 anasema yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Ukisoma chuo cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 6, yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Yule wa Isaya sura ya 46, sura ya 44 mstari wa 6 ndio yule anayesoma kwa Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 na Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17. Ni huyo huyo mmoja ambaye ni Yesu. Kwa hiyo hapa mwanzo mweke hapa katikati. Musa asingeweza kuchora siri hizi. Angezichora maanake kila mtu leo angekuwa nabii duniani. Musa aliandika anwani hii akijua kabisa watatokea manabii wa mahesabu ambao Bwana atatumia mahesabu haya kuleta siri hizi za ukombozi kuelekea moja ya siku za mwisho. Umeelewa vizuri hapa? Na Yesu alizuia mambo haya mpaka yafunuliwe katika siku za mwisho. Katika ujumbe wa 8 wa kanisa, mambo haya ndiyo yawe revealed, yaweze kufunuliwa duniani. Sasa niliambia mkono wako wa kuume andika kitabu cha Kutoka. Kitabu hiki hapa kinakaa hapa Kutoka. Chini ya mraba wako andika kitabu cha mambo ya Walawi. Mambo ya nini? Mambo ya Walawi. Mkono wako wa kushoto wa huu mraba wa mwanzo umelazwa hapa, andika kitabu cha Hesabu. Hesabu. Na hapa juu kwenye mraba wako andika nini? Andika Torati. Utaona vitabu vinne vimezunguka Mwanzo. Kutoka inaelezea nini kiko Mwanzo. Kwa nini hapa Mwanzo kuna Kutoka iko hapa? Adamu alitoka kwenye huu mraba akaangukia kwa Ibilisi. Mnaelewa vizuri hapa? Hapa kwenye Mwanzo Ibrahimu anatoka kwenye anguko kule Uru ya Kaldayo anarudi Kanaani. Mnaelewa vizuri? Hapa Mwanzo Waebrania wanatoka Kanaani wanaenda Misri. Mnaelewa vizuri? Yote iko hapa ni Kutoka hiyo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka kinaelezea tukio gani. Tafuta matukio yao yaangalie pale Mwanzo utayaona katika mahesabu ya kinabii. Utaona ule muliko kuu. Kuna kitu ndio maana naambia Biblia ni mchoro wa mahesabu. Kama unahisi Biblia ilikuwa inaendelea kuandikwa kwenda mbele, Mungu ndiye alikuwa anarudi kwenye wazo lake. Yaani wakati unahisi Kutoka inaenda mbele, Waebrania wanatoka wanaenda, matukio yanakwenda, wewe rudi kule Mungu alikotoka, utaona mahesabu ya Mwanzo. Utaona kuna hesabu iko hapa. Watu wameelewa vizuri hapa. Utaona siri iko hapa. Mambo ya Walawi. Walawi walifanya nini? Walifanya dhabihu. Walawi walikuwa wanachinja sadaka kwa ajili ya kufuta dhambi, kuondoa dhambi kwa Waebrania ili Mungu abaki kuwa Mungu wa taifa. Umeelewa vizuri hapa? Sasa hii mambo ya Walawi iko wapi? Chungulie Mwanzo hapa. Utagundua hapa Mwanzo Mungu alifanya sadaka. Adamu na Hawa walipotenda dhambi Mungu akawafukuza. Lakini kabla hawafukuza Mungu akawatengenezea mavazi ya ngozi. Ngozi maana yake Mungu alifanya dhabihu kutangaza msamaha wa dhambi. Kwa hiyo mambo ya Walawi yalianza Mwanzo, hayakuanza hapa. Yalianza hapa Mwanzo. Mnaelewa vizuri hapa? Mtazame Habili anatolewa sadaka baada ya dhambi. Mnaelewa vizuri hapa? Toka hapo chungulia Ibrahimu, Mwanzo sura ya 22.
Mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ibrahimu anamtoa sadaka nani? Isaka anasamehewa, kondoo anachukua nafasi. Chungulia hapo utaona mambo yale yako hapa ni mwanzo. Na hii ndio siri ya ukombozi hapa. Musa alichora mahesabu haya kinabii. Watu wameelewa sura. Haya, urudi kwenye hesabu, inahesabika nini? Chungulia hapo mwanzo, nani aliyehesabika? Wa kwanza aliyehesabika aliitwa Adamu. Adamu alihesabika ndani ya ufalme. Adamu ametenda dhambi, Mungu akamfukuza.
Hayuko kwenye hesabu
za kifalme. Ndiko Mungu anachora mchoro wa kuhesabika. Kasome Mwanzo sura 49. Yakobo anawahesabu watoto wake kwa namba. Anatoa baraka kwa namba. Akaanza wa kwanza, akaenda wa pili, akaenda wa tatu, akaenda wa nne, mpaka wa 10 na ngapi? Wa 12. Hesabu iko kwenye kitabu cha Mwanzo. Na ndio maana hesabu zote za ukombozi zinakaa kwenye namba 12.
Nje ya namba 10
12 huwezi kupata wokovu. Watu wameelewa sura katika michoro ya kinabii. Torati, sheria. Sheria iko wapi? Usiangalie hapa, chungulia hapa mwanzo. Utamwona Adamu alipewa sheria na Bwana. Adamu akashindwa akafukuzwa. Kwa sheria haikuja kwa Waebrania. Sheria ilianza kwanza kwa Adamu. Umeelewa sura ile? Umeelewa sura ile? Taratibu ulipate, kwa sababu tunazungumzia habari ya waamuzi. Na waamuzi wa Kiebrania ni waamuzi 12. Mtaona mahesabu yenye kushangaza sana katika ujumbe huu mashuhuri wa Yesu. Ni moja kati ya jumbe mashuhuri sana zitakazotikisa ulimwengu huu kuelekea moja ya siku za mwisho. Umeelewa sura ile? Umeelewa sura ile? Kwa Torati unaona sheria ilikuwa hapa mwanzo. Watu wameelewa sura ile? Torati haikuanza kwa Waebrania. Niliwaambia hivi, Mungu alichora mchoro wake wa ukombozi kwanza kwa Adamu. Adamu alipotenda dhambi akafukuzwa. Mungu akainua taifa la Israeli. Akamuinua Ibrahim. Baada ya Ibrahimu akamuinua nani? Isaka. Baada ya Isaka akaja nani? Yakobo. Baada ya Yakobo akaja nani? Yuda na ndugu zake. Wakaunda ufalme. Watu wameelewa sura ile? Mnaelewa sura ile? Mungu anafanya marejeo tena, anawapa sheria ya Waebrania. Umeelewa sura ile? Kuonyesha nini kilitokea pale mwanzo. Kwa sheria haikuanza kwa Waebrania, ilianza kwa Adamu. Kwa hiyo Waebrania waliposhinda sheria, Mungu alikuwa anaonyesha anguko la pili kwamba hakuna atakayepata wokovu kwa njia ya matendo ya sheria isipokuwa inakuja kwa njia ya ufunuo. Watu wameelewa sura ile? Kwa hiyo unaona Torati hii hapa imezunguka hii. Huyu ndiye Musa aliyechora mraba huu akiwaambia watu wote wa mataifa kwamba kuna mwanzo yuko mmoja tu, na huyu akitokea jueni yeye ndiye katika mahesabu. Watu wameelewa sura ile? Umeelewa? Sasa baada ya hii kitabu kinachofuata kinajulikana kama kitabu cha Yoshua. Naomba funguo nyingine. Kitabu kilichofuata ni kitabu cha Yoshua. Kitabu kilichofuata ni kitabu cha Yoshua. Umeelewa? Tunakwenda kwenye kitabu cha Yoshua. Huyo hapa Yoshua. Umemwona huyo? Sasa hapa pana nzito sana ya kinabii. Unataka hapa unielewe vizuri sana ili nisikupite. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kitabu cha Waamuzi kilifuata baada ya kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua, Waamuzi. Sasa hapa naomba mnielewe. Yoshua kitabu chake kilikuwa ni kitabu cha 6. Waamuzi kilikuwa kitabu cha ngapi? Kitabu cha 7. Kwa taratibu ulipate. Sema hivi ili upate mahesabu ya kinabii ili lisikupite katika michoro hii. Umeelewa vizuri? Sasa angalia hapa. Yoshua anatokea. Yoshua ndiye anayerithisha. Watu wa mitambo wamenielekeza namna kufanya. Sogea kwa hapa ndugu. Kwa hapa, yes.
Yes, kaa hivi ili wengine wote waweze kupata. Sawa. Sasa tunataka kuona hii michoro ya kinabii hapa, sawa? Huyu Yoshua yeye anatokea, kinaandikwa kitabu cha 6. Alafu Waamuzi kilikuwa kitabu cha ngapi? Cha 7 baada ya Yoshua. Elezo dada. Niliwaambia hivi, Biblia iko hivi. Unachora mraba wako marefu na mapana sawa. Lazuri. Hapa katikati weka kitabu cha Mwanzo, sawa? Na mkono wako wa kuume wa mraba wako tumesema andika kitabu cha Kutoka, sawa? Chini ya mraba wako andika kitabu cha Mambo ya Walawi, ambayo tumeona mahesabu yote yameelezea kutoka kwenye Mwanzo. Mkono wako kushoto wa mraba wako, sawa? Andika kitabu cha Hesabu. Na hapa juu andika kitabu cha nini? Cha Kumbukumbu la Torati, sawa? Sasa hapa unapata vitabu vinne vimezunguka Mwanzo. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Yoshua. Niliwaambia hivi, kitabu cha Yoshua ndicho kitabu kinajulikana kama kitabu cha mamlaka, mamlaka, au kinajulikana kama kitabu cha kurithishwa, kurithishwa. Maelezo, au kinajulikana kama kitabu cha kurejeshwa. Walirejeshwa wapi? Wanarejeshwa Kanaani baada ya kufukuzwa. Sasa Mungu alimwambia Ibrahim, nitakupa wewe nchi hii, lakini uzao wako utakwenda Misri miaka 400. Baada ya hapo nitawarejesha tena. Kwa Yoshua ilikuwa ni kitabu kinacholeta marejesho, kinarejesha mamlaka ya kifalme, inarejesha kile kilichopotea. Wanarejesha nini? Kile ambacho Adamu alipoteza. Na niliwaambia Adamu akiwa pale mwanzo, Adamu Mungu alimpa mambo manne. Haya unaona hapa. Umeelewa baba? Umeelewa baba? Mungu alimpa mambo manne Adamu. Alimpaje? Unachora tena mraba wako. Chora hapa marefu na mapana ni sawa. Watu wameelewa vizuri? Katikati hapa mwandike Adamu. Niliwaambia mkono wako wa kuume wa mraba wako, Adamu alipewa ufunuo. Alipewa nini? Ufunuo. Umeelewa vizuri? Chini ya mraba wako Adamu alipewa uzima na Mungu. Mkono wako wa kushoto Adamu ndiye aliyekuwa mwana wa nani? Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa sababu hakuna maandiko yoyote mtu anaweza kudhibitisha kwamba pale mwanzo mwana wa Mungu alikuwa ni Yesu. Huwezi kulipata ile andiko. Kasome kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki kwenye Agano la Kale. Huwezi kupata andiko linalotaja Yesu pale mwanzo alikuwa mwana wa Mungu. Ila utapata maandiko Yesu alijifunua tokea pale mwanzo, yeye ndiye Mungu mkuu. Waelewa? Mmeelewa vizuri? Kwa mwana wa Mungu pale mwanzo aliitwa Adamu. Yeye ndiye alikuwa mwakilishi wa michoro ya Mungu katika mahesabu. Lakini neno mwana wa Mungu lilitumika kutoka kwenye zama za roho. Wana wa Mungu walikuwa ni watakatifu waliomzunguka Mungu katika pande kuu nne. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Makazi yale manne, makazi ya kwanza ni ya simba, makazi ya pili ni ya ndama, makazi ya tatu ni ya mwanadamu, makazi ya nne ni ya tai. Simba anakaa kwenye eneo la Kutoka, ndama anakaa kwenye eneo la mambo ya Walawi. Mwanadamu anakaa kwenye eneo la Hesabu. Unapata vizuri wewe? Na tai anakaa kwenye eneo la Torati. Haya ndio yalikuwa ni makazi manne ya watakatifu. Kwenye simba kwenye eneo la Kutoka alikaa Paulo na eneo. Kwenye ndama mwelezo eneo la mambo ya Walawi alikaa Martin na Columba. Kwenye Hesabu mwelezo au mwanadamu alikaa Martin na Columba, Martin Luther na John Wesley. Kwenye eneo la Torati mwelezo au anajulikana kama tai alikaa Elia wa 400, William Marrion Branham na Elia wa 500. Utagundua simba kulikuwa na namba 2 huku, ndama kulikuwa na namba 2, mwanadamu kulikuwa na namba 2, na hapa tai kulikuwa na namba 2. 2 jumlisha 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 au 2 mara 4 ngapi? 8. Jumlisha na namba 4 ya simba, ndama, mwanadamu na tai, utapata namba 12. Makazi ya Mungu pamoja na watoto wake. Umeipata vizuri? Ni yale makazi zama za roho. Sasa Mungu alichokifanya tulipotoka kwenye zama za roho, ilimbidi Mungu alete haya michoro kwenye zama za maumbo kuonyesha jambo lile lile la yale makazi watakatifu. Ndiko Mungu anamleta Adamu pale mwanzo. Na Adamu aliposhuka, alipoletwa hapa katika michoro, yeye alikuwa ndiye mwakilishi wetu wa kimaumbo, aliyekuwa anawakilisha wale watakatifu kwenye pande kuu nne. Ndio maana Adamu alipofukuzwa, tulifukuzwa wote. Unaelewa vizuri hapa? Wote tulifukuzwa kutoka kwa mtu mmoja. Mnapata vizuri hapa? Taratibu. Sasa Adamu nini alipewa? Mkono wako kuume Adamu alipewa ufunuo. Chini ya mlango wako alipewa uzima. Mkono wako kushoto aliitwa mwana wa Mungu, na hapa juu Adamu akapewa mamlaka. Alipewa mamlaka. Kwa hiyo Adamu alizungukwa na mambo manne. Ufunuo ni sawasawa na simba au Kutoka. Uzima ulikuwa sawasawa na mambo ya Walawi, Barore au ndama.
Watu wameelewa vizuri? Kuitwa mwana wa Mungu ilifanana na hesabu au mwanadamu. Watu wameelewa vizuri? Na mamlaka ilifanana sasa na torati au tai. Adamu huyu hapa. Watu wameelewa vizuri? Na tuliona haya mambo manne ambayo ufunuo ni simba, uzima ni ndama, mwana wa Mungu maana yake mwanadamu, na mamlaka maana yake tai. Haya mambo manne Mungu alimwambia Adamu, matunda yote ya miti ya bustani unaweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Matunda haya ni yapi? Ni haya: ufunuo, uzima, kuitwa kuhesabika ndani ya ufalme, na kwa sababu neno mwana wa Mungu maana yake unahesabika ndani ya ufalme, na hapa juu ni mamlaka. Akamwambia haya unaweza kula. Watu wameelewa vizuri hapo? Hapo unapata matunda mangapi haya? Unapata mangapi haya? Funguo nyingine unapata manne. Matunda mangapi haya? Na matunda lazima yawe namba 12. Huwezi ukapata manne, lazima yawe 10 na ngapi? 12 katika michoro. Sasa hapa tunataka kuona hiyo ili tupate haya mahesabu ya kinabii, sawa? Sasa hapo unafanya hivi, unauchora ule mraba. Huyo ni Adamu. Tulisema alipewa ufunuo, na ufunuo niliwaambia ni sawa sana na akili ya roho. Akili ya nini? Ya roho inayomjulia mtu, ambayo haitokani na akili ya darasani. Ni akili ya roho inayomjilia mtu. Watu wanapata vizuri. Na hiyo akili ya roho ikimjilia mtu huwa inabadilika, inaitwa imani. Mnaelewa vizuri hapa? Na hiyo imani lazima, kwa sababu ni akili ya roho, lazima ijifunue, na ikijifunua lazima yani yule roho ajifunue kwako. Na hii ndio akili ya manabii wote wa Kiebrania, na hii ndio akili ya mitume wote wa Kiebrania, na ndio akili ya watakatifu wote katika zama zote. Kwa Mungu alichokifanya, alimpa Adamu ufunuo na uthibitisho kwamba Adamu alipewa akili ya roho ambayo iliitwa imani. Mungu akamwambia, sikiliza Adamu, nimeshaumba wote wanyama hao hapa, hebu waite wanyama. Adamu akasema, sikiliza, wewe tembo utaitwa tembo, sema wewe utaitwa dubu, wewe utaitwa simba, wewe utaitwa. Sasa hakuita yale majina kutoka kwenye akili, aliyaita kutoka kwenye roho, akili ya roho. Umeelewa vizuri? Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake, mambo mashuhuri Yesu. Tunatafuta waamuzi. Umeelewa vizuri? Waamuzi walitokea wapi katika michoro? Kila kilicho anwani yote kwenye Biblia haikutoka tu kutoka hewani. Ukiona kitabu kinaitwa Waamuzi, kuna siri imeficha, na ndicho tunachotaka kwenda kuona michoro hiyo ya kinabii. Sasa tunatafuta huo mchoro kwenye utangulizi wa series ya kwanza. Sasa series ni series ya utangulizi kupata mahesabu ya kiroho. Adamu alipopewa ufunuo huu au akili ya roho, Adamu alipewa nini? Uzi, asingeweza kufa. Kwa nini? Alikuwa anatumia akili ya roho, anaishi na roho wa Bwana ambaye ni Yesu. Watu wameelewa sura hapa. La tatu, Adamu akaitwa mwana. Akaitwa nani? Mwana wa nani? Mwana wa aliye juu. Mwana wa aliye nani? Aliye juu. Kwa nini? Adamu aliishi chini, Yesu alikuwa anaishi juu. Umeelewa vizuri? Kwa Adamu akaitwa mwana wa aliye juu, anayefanya kazi kwa niaba ya Mungu. Mungu tu alikuwa anatoka juu anakuja anazungumza naye, akimaliza anarudi. Wanafanya ushirika katika ile miaka 1000. Umeelewa vizuri? Na hapa juu Adamu akapewa nini? Mamlaka ya kuzuia chochote. Na Mungu alimwambia, sikiliza Adamu, nimekupa hii yote, mzuie Ibilisi. Umeelewa vizuri? Mzuie nani? Ibilisi kwa njia ya ufunuo. Tumia uzima wangu, tumia nafasi niliyokupa. Na niliwaambia neno ufunuo ukilihamisha unapata imani. Sawa eh? Inaelewa vizuri? Neno uzima tukilihamisha, umeelewa vizuri? Utapata kitu kinaitwa nini? Utii. Utii? Kwa nini? Hapa anakaa ndama. Ndama leo ukimchukua ndama, Biblia ni mahesabu sana. Wewe ukisoma hapo habari ya ndama, Mungu azungumza habari ya ng'ombe. Umeelewa vizuri? Mungu anazungumza lugha yake ya maumbo kwenda katika ufunuo wa roho. Ndama leo, ndama ukimwambia kale nyasi pale atakwenda. Ukimwambia saa hii utakunywa maji atakunywa. Saa hii nenda ndani atakwenda ndani. Saa hii nakufunga kwenye mti usitoke hatoki. Kwa hiyo neno hili hapa, eneo la uzima ambayo ndio ndama, maana yake utii. Watu wameelewa? Na eneo hili la hesabu, ambayo eneo la hesabu ndio linajulikana kama eneo la mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Umeelewa?
Hesabu maana yake nini? Ni kurejeshwa, kujumuishwa ndani ya ufalme. Na neno hesabu maana yake ni hekima. Ukihesabu 1 mpaka 10 ni hekima. Imeelezwa wewe. Umeelewa? Na hekima maana yake ni uaminifu. Ukiondoa eneo hili la mwana wa Mungu, andika uaminifu. Kila anayeitwa mwana wa Mungu anakuwa mwaminifu kwa Mungu. Mnaelewa? Na mwaminifu wa kwanza aliitwa Adamu. Wataelewa leo. Na hapa juu unapata nini? Mamlaka. Wataelewa leo. Unapata nini? Mamlaka. Haya ni mambo manne ambayo Bwana alimpa Adamu. Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza kwenye mambo haya manne. Lakini kabla ya kutenda dhambi, Adamu lazima tupate mambo hapa 12. Jambo la kwanza hili, la pili hili hapa, la tatu hili hapa, la nne hili hapa. Sasa unayapataje mambo 12? Naomba fungua ile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, sawa? Waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza, amini mstari wa 5 mpaka wa 7. Tupate mahesabu haya kinabii ili tuone michoro hii.
Amina. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema.
Sikiliza hapa, Petro anawaambia jamani, katika imani yenu tieni na nini?
Wema.
Sasa Petro wakati anazungumza siri hii, niliwaambia Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa zigzag. Yaani Mungu alichofanya amekiandika kwa zigzag. Yaani anaweza akachukua habari ya mwanzo akaipeleka kwenye kitabu cha Isaya. Na hiyo sehemu ikaelezewa robo. Maelezo robo nyingine akampa Danieli, robo nyingine akampa mtu mwingine. Maelezo. Kwa hiyo ili uyapate ule mtiririko lazima awe ni Roho wa Mungu mwenyewe akusanye mahesabu yake. Kwa sababu Biblia haikuandikwa katika mtiririko wa moja kwa moja. Ungeandikwa katika mtiririko wa moja kwa moja, watoto wa Ibilisi wangeingilia wazo la Bwana. Maelezo. Ndio maana hawalipati katika mahesabu. Kwa Mungu aliandika Biblia kwa zigzag. Petro wakati anazungumza katika imani yenu tieni na wema, katika wema wenu tieni maarifa, katika maarifa tieni kiasi, katika kiasi chenu tieni saburi, katika saburi tieni utauwa, katika utauwa tieni upendano ndugu, katika upendano ndugu tieni upe. Petro alikuwa anaelezea nini Adamu alipewa pale mwanzo katika mahesabu. Kwa sababu wakati Mungu anatoa mahesabu ya namba 12 kwa Waebrania, namba 12 ilianza kwa Adamu, na namba 12 kabla ya Adamu ilianza katika zama za Roho, ambayo tumeona kwamba huku ni simba, ndama, mwanadamu na tai, sawa? Simba Paulo na Ireneo, ndama Martin na Kolumba, barabara nzuri.
Amina.
Mwanadamu Martin Luther na John Wesley, na hapa chini tai Elia wa 4 na Elia wa 5.
Amen.
Utapata simba, ndama, mwanadamu na tai, unapata namba 4. 8 unaitoa wapi? Unachukua Paulo na Ireneo 2, Martin na Kolumba 2, Martin Luther na John Wesley 2, na Elia wa 4 na Elia wa 5 ngapi? 2. 2. Ukichukua 2 mara 4 unapata 8. 4 kujumlisha 8 unapata ngapi? Namba 12. Hiyo namba 12 inaonekana kwenye makazi ya Roho, lazima ifunuliwe kwenye Agano la Kale la Waebrania.
Amina.
Na hiyo Agano la Kale la Waebrania lazima liwe limetokana na mchoro wa Adamu pale mwanzo ambao Mungu aliutumia kuleta mahesabu ya ukombozi. Petro analeta mwendelezo nini Adamu alipewa. Adamu kwenye eneo la ufunuo huku, Adamu alipewa mambo mawili. Akaambia imani, tia imani, na katika imani weka nini? Wema. Unakaa upande huu. Hapa chini hapa akaambia katika wema wenu tie nini?
Katika wema wenu maarifa,
Tie maarifa. Andika hapa maarifa.
na katika maarifa yenu kiasi,
Tia kiasi, weka hapa. Utaona namba 2 iko hapa chini.
na katika kiasi chenu saburi,
Saburi unaandika hapa saburi, eh?
na katika saburi yenu utauwa.
Utauwa unaandika hapa utauwa. Umeona hiyo?
Amina.
Katika utauwa
Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu.
upendano wa ndugu unaandika hapa. Sawa eh?
Amina. Na katika upendano wa ndugu upendo.
Upendo unaandika hapa. Umeona hii? Utagundua imani na wema 2, maarifa kiasi 2, saburi utauwa ngapi? 2, upendano wa ndugu upendo ngapi?
Hiyo mnaelewa vizuri hapa?
Amina.
Umelipata hilo?
Amen.
Umelipata? Umelipata hilo? Sasa unafanya hivi, chukua ufunuo, chukua uzima, chukua kuitwa mwana wa Mungu, chukua na mamlaka.
Amina.
Unapata ngapi? Unapata namba 4. 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 ngapi? 4 na 8 unapata ngapi? 12. Hii hapa katika mahesabu ya kiroho. Watu wameelewa vizuri hapa?
Amina.
Umelipata hilo? Umeelewa hilo? Huu mchoro lazima uje kwenye Agano la Kale kutoka kwa Adamu. Lazima mchoro huu ufunuliwe kwenye Agano la Kale. Niliwaambia hivi kwenye Agano la Kale, naomba fungue nyingine. Tunataka kuleta tuone wale waamuzi wanatoka wapi.
Amina.
Na kwa nini waamuzi wa Waebrania walikuwa 12? Ukisoma huwezi kuwaona 12, lakini kwa 12 tu.
Amina.
Ila walifichwa katika mahesabu ili kuzuia udanganyifu duniani. Ndio maana leo unaona ujumbe hizi zinarekodiwa kwa ajili ya kudhibiti udanganyifu. Bwana.
Amina.
Yes, Bwana aliziweka katika anwani maalum kudhibiti udanganyifu, na aliwaacha kwanza watangulie kudanganya duniani. Watu wameelewa hapa. Sasa angalia hapa katika michoro, niliwaambia hivi, unarudi kwenye Hesabu sura ya pili. Hesabu sura ngapi? Mstari wa kwanza mpaka wa 31. Elewa vizuri. Hesabu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 31. Niliwaambia Mungu alimwambia Musa hivi, lile hema la jangwani lilijengwa hivi, lilikuwa na sehemu kuu tatu.
Amen.
Sawa?
Amina.
Lilikuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza iliitwa uwanda wa nje. Uwanda nini?
Wa nje.
Wa nje huu hapa, ambako Waebrania walikuwa wanatoka kwenye maeneo yao, wanakuja wanakutana, wanakaa, wanazunguka huu uwanda. Alafu wale makuhani walikuwa wanaenda eneo linaitwa patakatifu pa kawaida.
Amina.
Makuhani wala, sawa?
Amen.
Alafu huku ndani kulikuwa na eneo linaitwa patakatifu pa, huku ndiko kuliwekwa kile kiti cha rehema, sanduku la agano na kile kiti cha rehema na yale makerubi mawili yalikuwa ndani ya patakatifu patakatifu.
Pata. Amina. Amen.
Na hapa katikati hapa patakatifu pa kawaida, hapa paliwekwa na meza ya mikate ya maonyesho, ilikuwa ni mikate 12. Hapa chini, yani huku ni upande wa kaskazini, upande wa kusini hapa kilikaa kinara cha taa saba. Taa ngapi?
7.
Taa saba. Ndio maana leo wanatheolojia wakisoma kwenye Ufunuo, Biblia inasema kulikuwa na roho saba za Mungu. Kwa hiyo wanahangaika, wanasema kwamba Mungu ana roho saba. Mungu ana roho moja tu. Roho saba, rudi kwenye hiki kinara. Mungu alikuwa anazungumza matokeo ya ujumbe utakaofunuliwa duniani katika lugha za roho zitakazofunuliwa kwa watu wa mataifa, kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia. Na hii saba iliyoko hapa chini lazima ifanane na namba 12 katika michoro hapa juu. Elewa kuleta mahesabu ya kiroho. Kwa huyu ndio ilikuwa ni ile hema la jangwani ilikuwa hivi. Sasa Mungu akamwambia Musa, upande wa Beramu ya mashariki, Beramu ya nini? Akaweka makabila matatu. Beramu ya kusini akakaa makabila mangapi? Matatu. Beramu ya magharibi makabila mangapi? Matatu. Na Beramu ya kaskazini akaweka makabila mangapi? Ukichukua tatu jumlisha tatu kujumlisha tatu kujumlisha tatu unapata ngapi? Namba 12. Lakini hiyo namba 12 ikaje? Huku kwenye Beramu ya mashariki Mungu akampa Yuda kuwa mkuu. Mwelezore. Yuda akawa mkuu, mwelezore, upande huu wa Beramu ya mashariki. Hapa chini Reubeni akawa mkuu wa marago au mkuu wa Beramu ya mashariki, amini Beramu ya kusini.
Amina.
Kwa huu wa kushoto wa mrabako, Efraimu akawa mkuu wa Beramu ya mashariki ya magharibi. Na hapa juu ya mrabako, mwelezore, hapa juu Dani akawa mkuu wa marago. Kwa nini hivyo? Mungu alikuwa anachora mahesabu ya Adamu. Mwelezore, Yuda ilikuwa ni sawasawa na ufunuo wa damu. Reubeni ulikuwa ni sawasawa na uzima wa damu. Efraimu ilikuwa ni sawasawa na Adamu alipewa kuitwa mwana wa Mungu. Na ikumbuke Efraimu hakuzaliwa na Yakobo, ila alipewa kuhesabika ndani ya ufalme. Mungu alikuwa anatumia lugha zake za kinabii kuelezea matukio.
Amina.
Watu wameelewa hapa.
Amen.
Efraimu aliingiaje kwenye namba 12? Niliwaambia hivi, mzee Yakobo alizaa watoto 12. Wa kwanza aliitwa Yuda. Siwataji kwa namba ya kuzaliwa.
Wa pili unamweka Isakari, wa tatu aliitwa Zabuloni, wa nne mweke Reubeni, wa tano mweke Simeoni, wa sita mweke Gadi. Umeelewa? Wa saba mweke Benjamini, wa nane mwandike Naftali, wa tisa mweke Asheri, wa kumi aliitwa wa kumi anaitwa Asheri, yes, Naftali. Wa 11 mwandike Lawi, wa 12 Yosefu. Hiyo ilikuwa ni namba makabila ya Kiebrania. Sasa inabidi Mungu achore mchoro wa kuhesabika. Adamu amefukuzwa. Sasa Mungu lazima aonyeshe hesabu ya kujumuishwa. Yusufu wakati ameuzwa na ndugu zake, alipoenda Misri ambayo ni Afrika leo, malazuri, alikuwa Afrika hii, malazuri. Alipokuja hapa Afrika baadaye Mungu akamuinua akaja kuwa miongoni mwa watu mashuhuri sana katika utawala ule wa Farao, malazuri. Yesu alikuwa mtu mashuhuri sana wakati huo. Wakati ule sasa yeye alioa mwanamke aliitwa Asnati, alikuwa ni mke wa kuhani wa Oni, akazaa watoto wawili wa kiume. Wa kwanza aliitwa Manase na wa pili aliitwa Efraimu. Efraimu alikuwa ni mtoto wa pili wa kuzaliwa. Watu wamepata zuri. Sasa wakati huo amezaliwa, amezaa wale watoto wawili. Wakati huo Mungu amepiga dunia nzima na njaa. Wakati huo Yusufu ana ufunuo wa roho, amempa Farao, na Farao akaona njia pekee ni huyu jamaa asimamie tukio hili. Kama Mungu amesema naye basi huyu anastahili asimamie. Yusufu akakusanya chakula kwa muda wa miaka 7. Na namba 7 unaiona iko hapo, utaiona. Kwa nini Yusufu alihesabu, alihifadhi chakula kusanya kwa muda wa miaka 7. 7 iko hapa. Musa alitengeneza katika michoro. Kwa Musa alifanya marejeo ya mahesabu ya kinabii. Mnaelewa vizuri hapa? Wakati huo sasa Mungu ameleta tukio lile la njaa, inabidi Waebrania watoke kwao kule Kanaani, kuna njaa. Yakobo akasikia habari kwamba kuna chakula kiko Misri, na anawaambia kuelekea siku za mwisho dunia nzima watajua chakula kiko wapi? Kiko Misri. Na Misri ni Afrika leo. Tukio lile lile litatokea leo kuelekea siku za mwisho. Chakula kiko Misri, hakiko Ulaya. Na hapa nawaonya kwa sababu narekodiwa hii. Wahubiri wote wa kutoka bara la Afrika wajue chakula kiko wapi? Kiko Afrika. Ujumbe wa Yesu uko Afrika, hauko Ulaya, hauko Marekani, uko Afrika. Tukio hili litarudia tena duniani katika mahesabu ya kinabii. Ndio maana naambia ujumbe wa siku za mwisho ni ujumbe wa mahesabu, ambapo Bwana atarejea mahesabu yake yote, na wazo la Mungu huwa halibadiliki katika michoro. Wataelewa labda. Baadaye mzee Yakobo na yeye akaondoka kutoka kule Kanaani, akaja baadaye mtoto wake, kwa sababu alikuwa kiongozi Malazuri, mzee Yusufu, mzee Yakobo akaja na yeye akapewa makazi akaishi Malazuri. Tena aliishi katika maisha yenye heshima sana, kwa sababu alikuwa baba wa nani? Wa kiongozi mashuhuri wakati ule, alipewa heshima zote. Watu wamepata zuri hapa. Na ukitaka kujua kwamba mzee Yakobo alizikwa kifalme, kasome Biblia vizuri. Alizikwa kifalme. Kifalme, yes. Alipewa magari ya vita. Maelezo leo. Wakaondoka kwa mtikisiko mkubwa. Kwa nini? Alikuwa ni mtoto, wala amini ni baba wa mahesabu ya michoro ya Bwana katika lugha za maumbo za Agano la Kale. Sasa wakati mzee Yakobo anataka kufariki, Yusufu akataka watoto wake wawili wapewe baraka. Lakini mtoto wa kwanza kwa lugha ya Kiebrania au utaratibu wa Kiebrania, mtoto wa kwanza anatakiwa mkono wa kuume ndio ukae juu yake. Mtoto anayefuatia anapewa mkono nini? Wa kushoto. Sasa wakati huo Yakobo haoni tena, macho ya kawaida haoni, lakini anaona kinabii. Alipoletea wale watoto, hebu njoo ndugu nani hapa, Good Love, njoo na William hapa. Fanya ni haraka kidogo ili tufanye mazoezi yetu. Tushaona kwenye jumbe zingine, lakini lazima tuone maisha. Simameni hapa. Tuchukue mfano huyu hapa, huyu ndio Efraim na huyu ni Manase na huyu ni Efraim. Nyie niangalieni mimi hapa. Sasa Yakobo kaletewa watoto hawa, macho hayaoni. Ndugu Jimmy njoo. Huyu ndio Yusufu kawaleta watoto kwa baba yake. Yesu mama nyuma hapa. Mkono wako wa kuume, wewe mkono mmoja weka hapa, mkono mwingine weka hapa. Yeye weka hivi. Kawaleta. Mzee yuko kitandani, roho inataka kuacha mwili. Akaletea watoto hawa.
Huyu ndio Manase, huyu ndio nani? Benjamini. Na Manase ndio mkubwa, anatakiwa apokee mkono wa nini? Wa kuume. Efraimu mdogo apewe mkono wa kushoto. Yakobo alichokifanya, alipitanisha mikono hivi. Mkono wa kuume ukaja kwa huyu, wa kushoto ukaja wapi? Hiyo mnaelewa vizuri. Kwa hiyo nini alifanya? Njoo ndugu Lema, mkono wangu kidogo na shida, bado hujakaa vizuri huu. Pitanisha mikono hapa. Tuone tukio hili la kinabii ambalo nabii alifanya. Pitanisha mikono, angalia hii mikono. Umeona? Hapo katikati unaona nini? Nini kiko katikati? Ni huo ni msalaba, sio X, kwa sababu X ni msalaba, sasa umekaa pembeni. Hiyo ni msalaba. Yesu alikuwa anatabiri kwamba Ephraim ulikuwa ni mchaguzi wa watu wa mataifa, tutaingizwa ndani ya ufalme kwa njia ya ufunuo.
Amina.
Ndio maana Ephraim anakaa hapa kwenye eneo hili la hesabu, anahesabika ndani ya ufalme ili kuyatimiza maandiko. Na kwa nini alipoteza mikono? Mungu alikuwa anazungumza kwamba mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa atakuwa nani? Mdogo. Ndio maana leo watu wa mataifa tumepewa heshima kubwa zaidi kuliko Waebrania. Kwa nini? Sisi tumepokea ujumbe, wao watakuja. Ndio maana leo katika ule utawala wa miaka 1000 Waebrania Malazuri wao watakuwa kama matoashi kwenye ule utawala wa miaka 1000. Toashi, unajua kazi yake? Kazi ya toashi ni kufanya kazi ya nani? Ya bwana harusi pamoja na bibi harusi. Bwana harusi Yesu, bibi harusi nani? Watu wa mataifa. Tumepokea ujumbe kutoka kwenye zama za simba, ndama, mwanadamu na tai. Wao watakuwa ni matoashi kwenye ufalme. Mnaelewa vizuri hapa? Kwa hiyo Ephraim anasimama hapa kuonyesha kwenye eneo la hesabu. Na kwa nini hiyo? Mungu mzee Yakobo akamwambia Yusufu. Yusufu akamwambia, babu, mnakosea. Huyu hapa unaweka mkono wa kuume ni mdogo. Akamwambia, sikiliza, najua mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa atakuwa nani? Mdogo. Najua. Kwa nini? Alikuwa nabii Bwana, amepewa mahesabu ya kiroho. Macho yamekufa, mzao anaona. Mnaelewa hapa? Ikaletwa hesabu kwamba msalaba utaleta mahesabu kutufanya watakatifu kutoka kwenye mataifa yote ya dunia turudi ndani ya ufalme katika michoro ya kinabii. Watu wamepata nzuri hapa.
Amen.
Baadaye akamwambia, sikiliza Yusufu, watoto hao wawili ni wa kwangu mimi, utakaowazaa wengine wa kwako. Sasa ukichukua wale watoto 12 wa Yakobo ukijumlisha na wawili unapata ngapi? 14. Na 14 sio namba ya kibibilia. Kwa nini? Yakobo alimtoa Lawi kuwa kuhani. Kwa hakuwa Lawi akaondolewa kwenye namba 12. Mwelezo, Yusufu akaondolewa kwenye namba 12 ili Manase na Benjamini, ili Ephraim na Manase waingie. Kwa hiyo ukimchukua Yusufu na Lawi ukiwatoa kwenye namba 12 unapata 10. 10 jumlisha 11 Manase, wa 12 nani? Ephraim. Unarudi pale kwenye mraba wa Bwana huu hapa.
Amina.
Mnaelewa vizuri watakatifu. Ndio hii huku Yuda akawa mkuu akasimamia Isakari na Zabuloni. Mwelezo. Hapa chini Reuben akasimamia Simeon na Gadi. Hapa mkono wako kushoto mraba wako. Mwelezo. Hapa Efraim akasimamia Manase na Benjamini. Na hapa Dani akasimamia Naftali na Asheri. Katika michoro ile ya kinabii. Sasa angalia hapa, nataka watu walipate hili. Mwelezo, walipate katika mahesabu ya kinabii. Niliwaambia hapa katikati kuna namba ngapi hapa? Namba ngapi? Uwanda wa nje moja, patakatifu pa kawaida ngapi? Mbili, patakatifu pa kawaida ngapi? Tatu. Alafu huku kuna kazi la kwanza, hapa kuna kazi la ngapi? La pili, kazi la ngapi? La tatu na kazi la ngapi? La nne. Mnaelewa vizuri?
Amina.
Chukua 4 iliyozunguka tatu. 4 na 3 ukijumlisha unapata ngapi? 7. 4 mara 3 unapata ngapi? 12. Unaona hesabu ni zile zile. Mungu asiyekuwa na mabadiliko. Umeelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Umelipata ile?
Amen.
Ndio maana aliwaambia Yusufu kwa nini alifanya kazi muda wa miaka 7 kukusanya chakula. 7, niliwaambia namba 7 iko ndani ya namba 12. 7 hii ni ipi? Chukua 4 iliyozunguka, jumlisha 3 unapata namba 7. Umeelewa? Lakini hii 7 lazima izae 12 katika mahesabu. Unaipataje? Hii makazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, weka hapa namba 4. Chukua makazi ya kwanza, Kuna Isakari na Zabuloni 2. Watu wanapata nzuri. Hapa kwenye Reuben unampata Simeon na Gadi 2. Na hapa unampata Ephraim, Manase na Benjamini 2. Na hapa bila shaka yote unampata Dan, Naftali na Asher. Ukichukua 2 2 2 2 au 2 mara 4 unapata ngapi? 8. 8 4 kujumlisha 8 unapata ngapi? 12. Kwa hiyo unaona namba 7 inatengeneza namba 8 na namba 7 inazaa namba 12 katika michoro ya kinabii, katika mahesabu yale yale ambayo Mungu hawezi kubadilika katika michoro ya kinabii. Mwelezo dada. Hivi mnanielewa takatifu? Lipate hili uichue. Sasa haya yote yalikuwa ni marejeo kile ambacho Mungu alikifanya kwa Adamu. Ndio maana niwaambia Adamu aliambiwa kula matunda yote ya miti ya bustani. Ale nini? Kula ufunuo, kula uzima, kula kuitwa mwana wa Mungu au kuhesabika ndani ya ufalme, lakini pia kula nini? Kula mamlaka. Alafu akamwambia sikiliza, utakula imani kwa wema, utakula maarifa na kiasi, utakula saburi na utauwa, utakula upendano wa ndugu na upe. Utaona hesabu zile zile. Utachukua ufunuo, uzima, kuitwa mwana wa Mungu, mamlaka namba 4. Chukua imani na wema 2, maarifa kiasi 2, saburi utauwa 2. Unaona? Na hapa juu utapata upendano wa ndugu, upendo ngapi? 2. Utagundua 4 kujumlisha 8 unapata ngapi? 12. Yule Mungu asiyebadilika ambaye ni Yesu. Tunazungumza habari zake. Watu wa Yesu hapa.
Amina.
Sasa tunarudi kwenye mahesabu ya Yoshua. Funguo nyingine Yesu. Yoshua kilikuwa ni kitabu cha 6. Na Yoshua maana yake ilikuwa inaelezea ule mchoro pale mwanzo. Unachora mraba wako hapa. Katikati weka kitabu cha Mwanzo. Upande huu tuliosema unaandika kitabu cha Kutoka, mkono wako kuume mraba. Sawa? Chini ya mraba wako hapa andika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya nini? Walawi. Mkono wako kushoto andika kitabu cha Hesabu. Vizuri. Na hapa juu unaandika kitabu cha Torati. Kitabu kinachofuata ni Yoshua. Chukua kitabu cha Yoshua. Niliwaambia Yoshua ni kitabu cha mamlaka. Mveshe huyu mwanzo. Kwa sababu mwenye mamlaka ni nani? Ni huyo mwanzo ambaye ni Yesu. Vesha hapo kati. Chukua Yoshua, vesha hapo kati. Sasa angalia hapa kitu ambacho kinapendeza sana. Ukichukua kitabu cha Yoshua ukikivesha hapa ndani, unamvesha nani? Mwamba mkuu Yesu. Na hayo mamlaka unayopata hapo, naomba ufungue Biblia, fungue chuo cha Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Unasema Bwana tuweze kupata mahesabu haya. Ndio.
Amina. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Amina, amina. Amina. Uweza wa kifalme. Yoshua anawarithisha Waebrania taifa ili kutengeneza ufalme wenye nguvu.
Amina.
Belazu.
Amen.
Sasa chukua mveshe huyu mwanzo, na huyu mwanzo tumemuona hapa ni Yesu. Hebu tufanye reference ili watu waweze kupata. Rudi kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Twende haraka kidogo.
Amina.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8.
Kitabu ni cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8.
Amina, amina.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Amina, amina. Angalia hapa. Anasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo alafu mwisho.
Amina. Mwisho.
Yaani akianzisha anamaliza, wakati anamaliza anaanzisha. Huyu Yesu tunazungumza. Yohana anamwona Mungu mmoja ameshuka.
Amina.
Anamwambia sikiliza Yohana, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Akusema mimi nimetumwa, mimi ni mwana mwelezole, na mimi nimetumwa na yule aliye mwanzo, alafu ni akamwambia sikiliza, mimi hapa naisema na wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sikiliza sifa anayozitoa, endelea.
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki.
Ufunuo 1:8.
Amina.
Amina.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu.
Amina. Umesikia hiyo? Asema, niliwaambia Kiebrania huwezi kumtenganisha kati ya Bwana na Mungu.
Bwana Mungu. Amina.
Waebrania Bwana ndiye Mungu wao.
Amen.
Sema watu wa mataifa wameshindwa kuelewa siri ya Biblia. Yaani kwenye Biblia ya Kiebrania ambayo tunaitumia Kwa sababu hatuna Biblia nyingine. Ndio maana leo wapuuzi wengine wanataka kuja na Biblia mpya. Haitafanya kazi mpaka ujumbe wa siku za mwisho ukamilike. Lazima ili ukubaliana na upumbavu kwao. Sasa kanisa halijaondoka bado. Biblia ya Kiebrania iliandikwa na Yehova Bwana aitwaye Yesu akitumia utarishi wake kwa manabii wa Kiebrania kuja katika mitume ya Kiebrania. Yesu anamwambia, sikiliza, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu. Haikusema asema Bwana Yesu aliyetumwa na Mungu. Mwelezo baba.
Amina.
Asema Bwana Mungu. Na niwaambie Waebrania, ukiona majina manne, jina la kwanza ukiona kwa Biblia ya Kiebrania imeandika Bwana, ujue Bwana ndiye Mungu wao. Ukiona kwa Biblia ya Kiebrania wameandika Yehova, huyo Yehova ndiye Bwana wao na huyo Yehova ndiye Mungu wao.
Amina.
Ukiona katika Biblia ya Kiebrania wameandika neno Kristo au Masihi, ujue huyo Kristo ndiye Bwana wao, huyo Kristo ndiye Mungu wao, huyo Kristo ndiye mfalme wao.
Amina.
Ukiona Biblia ya Kiebrania imeandika mfalme, mfalme wa Waebrania ni Mungu, na yeye ndiye Mungu wa taifa. Bwana.
Amina.
Kwa hiyo huwezi kumtenganisha kati ya Bwana na Mungu, ni mmoja. Hapa ni Yesu anamwambia mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu.
Amina.
Endelea hapo eh?
Amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako.
Amina. Amina, amina. Asema aliyoko sasa. Wakati Yohana anamuona Yesu akishuka, Yesu amerudi katika zama za Roho. Aliyoko sasa anasema na wewe kutoka kwenye zama za Roho. Akamwambia, nilikuwepo wapi? Nilivaa umbo na nitakuja wapi?
Amina.
Bwana Baba, atakayekuja wapi anakuja? Bwana anakujilia wewe ndani ya kanisa.
Amina. Amen.
Ni yeye huyu ambaye leo anazungumza katika ujumbe wa nane wa kanisa.
Amina.
Amekuja katika kama Mungu Roho ndani ya kanisa kuleta mahesabu yake ya kiroho. Na hii ndiyo yule atakayekuja kwenye karamu ya mwanakondoo miaka 3 miezi 6 kuja kutuchukua.
Amina.
Huyu atakayekuja ni yule ambaye atashuka kwenye utawala wa miaka 1000.
Amen.
Huyo ndiye yule atakayekuja kwenye hukumu ya kiti cheupe.
Amen.
Huyo ndiye atakayeshuka. Balazo wakati huo wa mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu atakuwa anashuka na yeye, na sisi siku za ibada tunakwenda wapi?
Amen.
Kumwabudu kule juu. Kwa sababu makao makuu ya ibada itakuwa kule juu mbinguni, sio huku.
Amen.
Huku itakuwa ni makazi.
Amina.
Tunakuwa na makazi yetu. Bwana, lakini sio mifumo hiyo ya ulimwengu wa dhambi. Mifumo amini utaratibu ambao haujawahi kuwako katika historia ya makazi ya wanadamu. Yatakuwa ni makazi matukufu sana ya kimungu ambayo tutakuwa tunatoka, na tukitoka tuhitaji ndege, hatuhitaji V8.
Amina.
Ulimwengu unakuja sio V8. Ulimwengu unakuja ni ule mwili wa roho, ni zaidi ya V8. Kwanza ni utukufu mkuu mno. Bwana Yesu ni mashuhuri sana ule.
Amina.
Una uwezo wa kukimbia zaidi ya spidi ya umeme. Una safari ya hali ya juu sana. Ni mwili mtakatifu mno, na mmoja kati ya miili mashuhuri sana tunaenda kuivaa, na tulikuwa nayo kutoka kwenye zama za roho.
Amina. Amina.
Leo kuna watu leo wanajisifia, mtu anakiwa na gari zuri anajisifia. Jisifie mwili wa roho, Bwana ulio bora zaidi kuliko V8, kuliko settle, kuliko roketi yoyote ile, kuliko gari lolote lenye thamani duniani.
Amen.
Bwana zuri, wakati huo tutavaa miili hiyo, au tutakuwa tunakwenda namna hii. Mwili ule una mabawa, Bwana zuri. Yes, lakini una spidi zaidi ya umeme. Sasa angalia umeme ukiuwasha hapa, ule pale, Bwana una spidi zaidi ya hiyo. Ile tangazo limetoka, jamani, ibada ni sekunde tu, yani sekunde hii ya ulimwengu huu, Bwana haitafikia. Tuko kule juu. Kila mtu amekaa kwenye zama zake. Wale wa simba watakao upande wao, ndama wa mwanadamu tunainama hivi tunamtukuza Bwana. Kasoma Ufunuo sura 4. Utaona mahesabu haya. Kasoma Ezekieli sura kwanza. Kasoma Ufunuo sura 7 mstari wa 9 mpaka 12. Utaona malaika Bwana, nabii alikuwa anaona tukio la unyakuo, tukio katika zama za roho kabla ya kuja katika maumbo na baada ya kutoka kwenye maumbo. Namna gani ibada kule juu zilikuwa zinafanyika. Na hii ndio hii mahesabu haya unaona hapa. Ndio Bwana analeta. Watu wamepata zuri hapa.
Amen.
Lipate mahesabu haya ili ujue. Kwa sasa tumeona hapa kwamba mwanzo huu ni Yesu. Nenda Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17. Tuone. Mwanzo huu ni Yesu. Ndio ndugu yangu.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Amina, amina.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Umemwona yeye mwamba huyo? Anaambia usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
na wa mwisho.
Sasa kama yeye ni wa kwanza na wa mwisho, watatu wanatoka wapi? Na watatu lazima wakae kikao waamue.
Amina.
Mungu Baba, Mungu Mwana, wanaosema wao, na Mungu Roho. Malazo.
Amen.
Sasa Mungu Baba anamwambia Yesu, vipi tunafanya maamuzi? Tungoja tumuulize Roho Mtakatifu nini kinaendelea duniani kule. Maana tumemwachia Roho Mtakatifu kule, ngoja tumuulize. Maana leo wanakuambia kanisa limeachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni anwani tu. Yesu ana majina mengi, Bwana Yesu. Na Roho Mtakatifu hana jina moja.
Amen.
Ana Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa Yesu au wa Kristo, anaitwa Roho wa Baba au wa Mungu, na anaitwa Roho wa Bwana. Hizo ni huduma. Ndio maana leo huwezi kutoa pepo kwa jina la Roho Mtakatifu. Sema kwa Roho Mtakatifu na kutoa pepo, hatoki. Roho Mtakatifu si ni heshima. Na Bwana nzuri hapa. Yesu inayomtambulisha Mungu mkuu ambaye ni Yesu. Ndio maana leo kuna watu wanasema jamaa anapinga Roho Mtakatifu. Sisi Roho Mtakatifu tunaye, Roho Mtakatifu ni Yesu. Ndio nzuri. Tunaye, ndio huyu anazungumza na ulimwengu. Tuko naye na tunaishi naye. Sema watu wameshindwa kuelewa maono za Bwana. Tunaelewa vizuri hapa. Ndio maana hapa katikati waandika Yesu. Mkono wako wa kuume andika Roho Mtakatifu. Chini ya mraba wako andika Roho wa Bwana, amini, Roho wa Yesu au Roho wa Kristo. Mkono wako wa kushoto mraba wako andika Roho Mungu au Roho Baba. Hapa juu ni Roho Bwana. Roho Mtakatifu maana yake analeta ufunuo ndani ya kanisa. Roho wa Yesu au wa Kristo ni yule mmoja atafuta dhambi. Roho wa Mungu au wa Baba anatupa nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Roho wa Bwana maana yake ni miujiza, ni ishara na unabii. Ni yeye yule jana, leo na hata milele na habadiliki wakati wote. Amekuwa hivyo katika maisha yako. Sasa leo watu wanachukua tu neno moja, Roho Mtakatifu, lakini huyo Roho ana majina manne makuu. Unaelewa vizuri hapa? Na anafanya kazi ndani ya kanisa mpaka hivi leo katika michoro ya kinabii. Watu wameelewa vizuri. Yesu anamwambia mimi ni wa kwanza na mwisho. Nenda kwenye Ufunuo sura 22 mstari wa 13. Utamwona Yesu anarudia tena jambo lile. Ufunuo sura 22 mstari wa 13. Twende haraka tuende na muda, ndio.
Kitabu ni cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 13.
Amina, amina.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Umesikia? Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wa kwanza akachukua Ufunuo 1:8 akajumlisha kwenye Ufunuo 1:17. Akamwambia mimi ndio wa kwanza na mwisho, kuna mwingine. Nenda kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 6. Yule aliyesema kwenye chuo cha Nabii Isaya ndio huyu ambaye anasema kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, Ufunuo 1:17 na Ufunuo 22:13. Ni yule mmoja ambaye ni Yesu tunazungumza habari zake. Ndio.
Amina. Kitabu ni cha Isaya sura ya 44 mstari wa 6.
Ndio.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi
Sasa hapo angalia, Isaya alimpa Yesu vyeo vinne. Alimpa majina manne makuu yanayotambulisha haya makazi manne. Akamwambia, rudia tena, anasemaje?
Bwana mfalme wa Israeli,
Sikiliza, Bwana moja, mfalme wa Israeli mbili,
mkombozi wako,
mkombozi wako tatu,
Bwana wa majeshi.
namba 4. Majina mangapi hayo?
Manne.
Yesu ana majina mengi sana. Wewe unachora mraba wako wewe. Isaya akasema Bwana, mwandike mkono wako kuume. Wataelewa vizuri. Mfalme andika hapa juu, mfalme. Mkombozi wako andika hapa chini, mkombozi. Bwana, amini, mkombozi wako andika mkono wako wa kushoto mraba wako, mkombozi. Bwana wa majeshi, Bwana wa nini? Andika hapa chini. Utagundua Bwana yeye ndiye Bwana wa majeshi, yeye ndiye mkombozi na yeye ndiye nani? Mfalme. Ni Yesu. Ndio maana Yesu ana majina makuu manne. Eneo hili la Bwana sasa na chuo cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 6. Bwana anajulikana kama Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Majeshi yapi? Ya watakatifu. Bwana mkombozi.
Amen.
Kwenye neno ukombozi huku, mkombozi ni Mungu. Huku upande huu hapa Yesu anajulikana kama Mungu wa miungu. Na hapa juu anajulikana kama mfalme wa falme. Huyu hapa Yesu tunazungumza habari zake. Isaya anamwambia sikilizeni, huyo mwamba huyo ambaye atakuja wewe. Nimemuona, yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Bwana majeshi, mkombozi na nani? Mfalme. Endelea.
Amina.
Ndio.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Yes. Umeisikia hiyo?
Amina.
Mchukue chuo cha Nabii Isaya 44:6, mpeleke kwenye Ufunuo 1:8, peleke kwenye Ufunuo 1:17, peleke kwenye Ufunuo 22:13. Utamwona ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu asiyebadilika, Mungu mashuhuri kabisa.
Amina. Amen.
Kwa hiyo nikamwambia unachukua kitabu cha Yoshua. Yoshua maana yake ni kitabu cha mamlaka, mveshe huyu mwanzo ambaye ni na nataka kuona Isaya anamuelezea huyu aliye mwanzo. Rudi pale Isaya 9:6 tupate mahesabu haya kinabii. Ndio.
Amina. Kitabu ni cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6.
Aha, anasemaje?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa anwani maalum ya ukombozi ya kiume, sio ya kike.
Amina.
Kwa sababu mhubiri wa Injili sio mwanamke, ni mhubiri wa Injili ni mume. Mungu alivaa umbo la mume akahubiri Injili kuonyesha ishara, maelezo dada, na kuleta anwani. Pale mwanzo Adamu aliyevaa umbo la mwanaume hakudanganywa na Ibilisi, aliyedanganywa ni umbo la mwanamke. Sasa nabii anawaambia tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Akataja majina makuu manne yale yale ambayo Isaya amerejea tena. Nitajie haya majina, anasemaje?
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Namba 1 hiyo, mshauri wa ajabu. Pili, Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu,
Tatu, Baba wa milele.
Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Nne, sasa kama Yesu anaitwa Baba na baba yake anaitwa nani? Maana yake ataitwa babu. Na kwenye Biblia hakuna babu. Mungu hana wajukuu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kama wanaamini hapa, Isaya anawatambulishia Yesu kwamba yeye ana majina manne. Akasema jina la kwanza ataitwa mshauri wa ajabu. Pili akamwambia ni Mungu mwenye nguvu. Tatu akamwambia ni Baba wa milele. Na nne, mfalme wa amani. Kwa hiyo unachora mraba wako hapa. Akaambia namba 1 ataitwa mshauri wa ajabu, weka mkono wako kuume mraba. Chini ya mraba wako hapa. Belezole. Akaambia ataitwa Mungu mwenye nguvu. Kwa nini? Isaya hapa aliweka, hapa anaweka Bwana, hapa anaitwa Bwana wa majeshi. Anakaa Mungu mwenye, kwa sababu yeye anaongoza majeshi ya kifalme. Baba wa milele anakaa kwenye eneo la ukombozi. Na hapa juu akaambia mfalme wa amani. Huyu hapa unauona mraba wa ukombozi wa. Leo watu wanakuambia kwamba ana baba yake. Basi kama Yesu ni baba na baba yake ni baba, maana yake wewe leo ni mjukuu. Yesu anaga kwenye makazi ya Mungu na watoto wake. Mungu anakaa na watoto, hana wajukuu. Mpango wa wajukuu hana.
Amina.
Yes. Ukishamweka kuwa na wajukuu, maana yake ni Mungu anapitwa na muda. Wewe ukizaa mtoto afu mtoto wako akaenda akazaa mtoto, wewe unaitwa bibi au babu. Maana bibi maana yake ni mtu uliyepitwa na muda. Kukemea hutaweza kwa sababu utataka, maana yake ule umri ule wa kukemea unaisha. Ushafika umri wa miaka 50, mtu hawezi tena kuwa na nguvu ya kukemea maadili. Ndio unaona yule baba aliyekuwa mkali anatetea wajukuu. Unaona, unamuuliza wewe mzee, wewe ulikuwa unanipigia makofi tena sio soma ndogo. Balozi baba. Kwa nini? Babu ni mtu aliyepitwa na muda. Mungu haitwi babu. Mungu ni baba, hapitwi na muda. Jana yupo, juzi yupo, miaka 1000 iliyopita alikuwepo. Zama za Adamu alikuwepo, zama za mitume na manabii alikuwepo. Hawezi kubadilika. Mnaelewa baba?
Amen.
Halo wiki. Huyu hapa tunazungumza habari zake. Sasa unachukua kitabu cha Yoshua verse hapa. Mveshe huyu anaitwa, ataitwa mshauri wa ajabu. Na neno mshauri kwa Waebrania, niwaambie neno mshauri ukilipeleka katika lugha ya Kiebrania maana yake koheleti. Na koheleti maana yake ni mhubiri. Mhubiri maana yake ni mshauri. Sasa wanaposema ile mshauri wa ajabu ni kama yule unakuja ndugu Gasi wanakushauri wewe ufanye. Mshauri maana yake ni mhubiri. Yeye alihubiri kutoka kwenye zama za roho kuleta ufunuo ndani ya kanisa. Isaya anawaambia huyu ni mhubiri mkuu anatokea duniani. Lakini huyu ndiye Mungu mwenye nguvu, na huyu ndiye Baba, na huyu ndiye Baba. Akamtaja maneno manne. Yesu anamuuliza, tuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, sikilizeni, usadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Baba ni roho, roho ilijificha ndani ya umbo. Kwa nini usadiki?
Akamwambia, aliambia hivi, laiti mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena, mfanye mmemwona. Walimuona wapi? Mungu ni roho. Walimuona wapi? Utaelewa wewe. Walimuona wapi? Inaelewa vizuri hapa. Walimuona wapi? Mungu ni roho. Wewe ulimuona wapi? Mungu alichukua umbo akaja katika michoro ya kinabii. Mlazuri. Huyu hapa ambaye tunazungumza habari za Yesu. Sasa tunataka tumalizie katika ujumbe wa leo. Mlazuri. Katika series ya kwanza, hebu naomba funguo nyingine tuonyeshe mambo haya. Mlazuri. Sasa niliambia hivi, tumeona hapa kwamba unachora mraba wako katikati hapo unaandika kitabu cha Mwanzo, sawa? Mkono wako wa kuume tumesema unaandika kitabu cha Kutoka, si ndivyo? Andika hapa Kutoka, chini ya mraba wako andika mambo ya nini? Mambo ya Lawi. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako andika kitabu cha Hesabu. Na hapa juu andika nini? Niliwaambia kitabu kinachofuata ni kitabu cha Yoshua. Yoshua vesha hapa. Sasa angalia hapa. Tunataka kuona tafsiri ya Yoshua. Nini maana ya Yoshua? Kwa lugha ya Kiebrania Yoshua maana yake, yani jina Yoshua maana yake ni Yehova Mwokozi. Yehova nani? Twende taratibu hapa. Yehova Mwokozi. Au unaweza kusema ni Yehova mwenye rehema, Yehova mtangaza amani, Yehova asiyehukumu, Yehova mlazuri anayeokoa, asiye na ghadhabu, Yehova mwenye amani, mtangaza amani, asiye na hasira, asiye na ghadhabu. Ndio maana Yeshua. Na ndio hapa. Na jina hii Yeshua, kwa maana nyingine Yeshua maana yake ni Yawe Mwokozi au Yawe mtoa rehema, Yawe mtoa msamaha, Yawe asiyehukumu, Yawe wa amani, Mungu mtangaza amani. Ndio maana ya Yawe. Belazari. Amini maana ya pili ya Yeshua. Na jina Yawe kwa Waebrania maana yake ni mimi ndiye au mimi ndimi. Na neno mimi ndiye, Belazari, maana yake lolote lililofanyika yeye alilifanya kabla ya hayo kutokea. Mimi ndiye. Ndiye yupi? Yaani yoyote mnayoona kabla hayajatokea niliyawaza yatokee, weza kwa ubaya au kwa wema, kabla mambo yote. Ndio maana mimi ndiye au mimi ndimi. Na ndio sasa tunaposema Yeshua kinaveshwa hapa kwa huyu mwanzo ambaye ni Yesu.
Kitabu cha Yoshua,
Kwa lugha nyingine wanasema huyu mwanzo hapa ndiye Yehova Mwokozi.
huyu mwanzo hapa, yeye ndiye
Mwanzo hapa yeye ndiye Yeshua Mwokozi, yeye ndiye Yehova Mwokozi. Wataenda mbali vizuri. Na yeye huyu Yehova Mwokozi, mwanzo ndiye anajua kama Yawe Mwokozi. Na huyu Yawe maana yake mimi ndiye au mimi ndimi. Yaani kwa lugha nyingine hapa mwanzo yeye aliwaza mambo yote kabla hayajatokea. Yote yanaendelea yeye aliyawaza kabla na aliyajua kabla hayajatokea. Mimi ndiye au mimi ndimi niliyajua mambo kabla hayajatokea. Kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo ambayo tunazungumza habari za Yesu. Fulo mambo huyo. Watu wameelewa vizuri hapa. Ulipate katika michoro ya kinabii. Bwana.
Kwa hiyo
Na kwa lugha nyingine wanasema hivi, jina Yeshua
ambayo tumesema ni jina Yoshua.
ni Yehova Mwokozi, na jina Yeshua sawa sawa na Yahweh Mwokozi. Malazo hapa. Au mimi ndiye au mimi ndimi. Jina Yeshua maana yake ni Yesu. Jina Yeshua nini? Ni Yesu. Inaelezwa hapa. Ndio maana jina Yesu maana yake ni Yeshua Mwokozi au Yeshua Mkombozi, Yeshua mtoa rehema, Yeshua anakuja na amani, Yeshua anayetangaza amani, Yeshua asiye na hasira. Ndio maana Mungu alipovaa umbo alipotokea duniani, Yesu anasema sikuja kuhukumu, bali alikuja kutafuta kilichopotea. Kwa nini? Alikuja na huduma ya pili. Mungu ana huduma kuu mbili. Huduma ya kwanza ni huduma ya ghadhabu, huduma ya pili ni huduma ya neema. Agano la Kale alitembea na huduma ya ghadhabu dhidi ya Waebrania. Ndio maana alitembea juu ya nguzo ya moto, asingeweza kukaa katikati ya Waebrania. Akamtuma Musa kuchora mahesabu ya kiti chake, kuonyesha uadui.
Na kule patakatifu patakatifu alikuwa anakwenda kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Ulikuwa mwezi wa saba, tarehe 10 ya mwezi wa saba, ni siku ya 10 ya mwezi wa saba. Kwa nini? Lilikuwa ni agano la ghadhabu. Sasa ilibidi Mungu avae umbo katikati ya raia wake, katikati ya watu wake. Akatoka kwenye nguzo ya moto, akavaa umbo. Alipovaa umbo akatoka kuwa Yehova mwenye ghadhabu wa agano la kale, akaja kuitwa Yehova Mwokozi, Yeshua ambaye ni Yesu. Mfano za mambo. Ndio Yesu alisema sikuja kuhukumu kizazi hiki. Akamwambia sikilizeni, yuko atakao hukumu Musa, kwa sababu Musa alichora mahesabu ya. Kama mnataka kasomeni habari zake, na habari zake ndio habari zangu. Mkizisoma mtajua mimi ni nani katika mahesabu. Musa huyu hapa aliwaambia sikilizeni, Kutoka mambo ya Lawi, hesabu, na akamwambia akija huyu, kiona hapa kaja huyu, jueni yeye ndiye. Akamwambia sikiliza, atakuja mtu nabii kama mimi kati ya ndugu zake. Yesu anatoka kwenye kabila la Yuda akatokea hapa mmoja, akazungukwa na wenye uhai wanne, Mathayo mtakatifu, Marko mtakatifu, Luka mtakatifu na Yohana nani? Na niliwaambia katika historia ya Biblia vitabu vinne tu ndio vinaitwa mtakatifu. Kwa nini? Vitabu vile vinatambulisha utakatifu huyu mmoja ambaye ni Yesu. Mathayo aliandika habari za nani? Wote Mathayo aliandika habari za nani? Za Yesu. Kwa hiyo mtakatifu ni nani? Marko aliandika habari za nani? Kwa hiyo mtakatifu ni nani? Hiyo mnaelewa sio? Luka aliandika habari za nani? Kwa hiyo mtakatifu nani? Na Yohana aliandika habari za nani? Mtakatifu nani? Kwa hiyo lugha nyingine inaitwa hivi, Mathayo ukoo wake uliitwa mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Yesu. Hivi mnanielewa? Marko aliitwa mtakatifu, ukoo wake uliitwa nani? Wa mtakatifu Yesu. Luka aliitwa mtakatifu, ukoo wake ni mtakatifu. Na huyo mtakatifu nani? Yesu. Na Yohana akaitwa ukoo wake mtakatifu, na huyo mtakatifu nani? Sasa angalia, kasome Mathayo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Alafu leo watu wanamtafuta mkuu wa ufalme. Hao wanne wote wanamtaja huyu mmoja katika engo nne za kinabii. Soma anwani zao vizuri. Hebu fungua Mathayo 1:1. Kumbukeni hapa ujumbe unaojulikana kama Waamuzi. Waamuzi, mnaona? Waamuzi na tafsiri yake, mnaona?
Amen.
Na tafsiri yake kutoka katika mchoro wa maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Agano Jipya, ufunuo wa Roho wa Agano Jipya.
Amen.
Ndio ujumbe ambao uko jukwani. Tunatafuta hii michoro ya namba 12 zitoka wapi, tuwapate waamuzi. Walipotokea Mungu alikuwa anarejea nini kwenye wazo lake lisilobadilika. Unaona vizuri?
Amen.
Hebu tusome Mathayo 1:1 anasemaje?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Sasa nikuulize swali, kama Yesu ni mwana wa Ibrahimu, kama Yesu ni mwana wa Daudi, iweje basi Yesu nawe mkuu wa ukoo? Wewe ndugu unaitwa nani?
Naitwa Gaspar.
Gaspar Jonathan Ndimangwa.
Amina.
Kuna mtu anaitwa Ndimangwa ndio alianzisha hiyo kitu.
Amen.
Unaelewa?
Amina.
Sasa wewe unaweza kuwa mkuu kuliko Ndimangwa wewe.
Hapana.
Sasa leo Yesu wanamwambia huyu ana baba yake. Biblia inasema kitabu cha ukoo wa nani? Wa Yesu, mwana wa. Sasa mtoto anaweza kuwa mdogo kuliko baba mtu. Ni siri za kinabii Mungu alikuwa anaficha mahesabu yake. Akaambia sikilizeni, huyo alifananishwa tu. Yeye ndio mkuu wa ukoo. Sasa muangalie Marko. Soma habari za Marko, Marko 1:1. Sikilizeni Marko yule. Na yeye analeta anwani yake, anamtambulisha yule. Kumbuka mahesabu yake nabii Mlezore. Niliwaambia Mathayo anakaa kwenye mwenye uhai mfano Kutoka, Marko anakaa kwenye mwenye uhai mfano ndama, na Luka anakaa kwenye mwenye uhai mfano wa Hesabu, na hapa juu Mathayo, Yohana anakaa kwenye uhai mfano wa tai. Huyu Sali kashamtambulisha, akamwambia sikilizeni, huyo ndiye mkuu wa ukoo, koo kifalme. Na jina anaitwa kwa Mathayo wa mtakatifu, aitwaye nani? Yesu, mkuu wa ukoo. Endelea ndugu yangu. Marko 1:1 anasemaje?
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo.
Sikiliza hiyo, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Tumeona Yesu anasema wazi kama mimi ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwanzo wa Injili ya Yesu.
Mwana wa Mungu.
Umesikia? Mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa hapa wanatheolojia, si imeandikwa mwana wa Mungu? Kwani mwana wa Mungu maana yake nini? Mathayo, Marko yuko hapa akionyesha tukio la Mungu kuvaa umbo ni tukio la kuondoa dhambi ili watakatifu turudi kwenye zama zile ambazo tulikuwa na Bwana mashauri Yesu. Sasa msikilize Luka, anamtambulisha wewe. Luka 1 mpaka 3. 1 1, Luka 1 1 mpaka 3. Hebu tusome inasemaje?
Amina. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Amina, amina.
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Kukuandikia kwa taratibu Theofilo tukufu. Teo nani huyu?
Filo.
Theofilo. Hii hapa. Sasa leo wana theolojia kila mtu anakuja na mawazo yake. Wengine wanasema Theofilo alikuwa kiongozi wa Kiroma kwenye eneo fulani. Mungu azungumze habari hizo na waone wana theolojia. Sasa niliwaambia hivi, makazi ya Mungu pamoja na watoto wake ni makazi manne: simba, ndama, mwanadamu na tai. Haya hapa.
Amen.
Sasa neno Theofilo limetokana na maneno mawili ya lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Neno la kwanza ni theo. Theo maana yake ni Mungu. Philo maana yake ni pendo au upendo, yaani upendo wa Mungu. Luka anaandika, anawaandikia watakatifu wa zama zote kuonyesha nini huyu mwamba alikuja nacho duniani. E Theofilo, Mungu pamoja na watoto wake katika pendo kuu, katika umraba wa watakatifu. Simba Paulo na Ireneo, damu mwana Martin na Columba, na mwanadamu ni Martin Luther na John Wesley, na tai Leo Mene, Leo Matano, Leo Mene, William R. Branham, Leo Matano. Hii hapa kukuandikia e Theofilo. Bwana Teofilo, wanatheolojia wakaanguka hapa. Theofilo ni Mungu katika pendo, yani Mungu pamoja na watoto wake katika mahesabu ya kinabii.
Amen.
Hii hapa anamtambulisha Mungu mkuu. Kasoma sasa anwani ya Yohana.
Hapo.
Yohana na yeye anaitwa mtakatifu.
Amina.
Mtakatifu wa nani? Wa aliye mtakatifu ambaye ni Yesu. Ndiyo ndugu yangu.
Amen. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Sasa angalia, anawaambia sikilizeni hizo anwani zote someni hapa. Akaambia hapo mwanzo. Mwanzo wapi? Rudi kwenye Mwanzo 1:1. Kafungue kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 3. Anaambia hapo mwanzo, nenda kwenye Mwanzo kule. Kutoka pale Mwanzo nenda mpaka Malaki. Chunguzeni muone, mliona miungu watatu wanasema. Mungu ni mmoja anazungumza. Sasa Yohana anawakumbusha watu wa watu wa taifa. Akamwambia sikilizeni, nawapa hadithi, ni kama hadithi lakini isiyopitwa na muda. Akamwambia sikiliza, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ni nani? Ni Mungu. Neno ni wazo la Mungu lililowaleta watakatifu katika zama nne: simba mwanadamu, yaani simba, ndama, mwanadamu na tai, tukimwelezea Mungu mmoja katikati ambaye ndiyo yule anaonekana kwenye Mwanzo 1:1 mpaka 3. Naelewa vizuri hapa.
Amina.
Tunazungumza habari za Yesu, Mungu mfunuzi wa mambo, kuchambua mahesabu ya kupata Waamuzi 12 wa Kiebrania walioleta michoro ile ya ukombozi ambayo Bwana alitumia Agano la Kale kuchora mahesabu ya ukombozi ili kupata mahesabu hayo. Watu wamepata vizuri hapa. Za baada ya kitabu cha Yoshua ambayo tumeona Yoshua, sasa huu mwanzo hapa Yoshua tumesema ndiye Yehova Mwokozi, Yehova mtoa rehema, Yehova anayekuja na neema, Yehova anayekuja na amani, mtangaza amani. Sasa Yesu ana mambo mawili, anatangaza amani, huyu anatangaza na ghadhabu. Agano la Kale alitangaza ghadhabu kuonyesha dhambi ilipo. Agano Jipya anatangaza amani Ili mchoro wa maumbo utoke uje katika ufunuo wa Roho, ili Mungu aingie ndani ya mtu, na akiingia ndani yako anatangaza amani ya ukombozi na kuishi sawasawa na agizo la amani ya ufalme wa Bwana. Lakini kumbuka, huyu Yesu anatangaza ni ghadhabu kwa watenda dhambi, anatangaza ghadhabu. Lakini anapokuja kwako anakuja na amani. Yehova mtoa rehema, asiyehukumu, asiye na ghadhabu, mpole, mnyenyekevu, anakuja mbele yako akikupa hadithi isiyopitwa na muda kukuonyesha ulikuwa wapi wewe na yeye. Akamwambia, mwanangu, ulianguka, rudi njia hii ya kurudia hii, pita hapa, pita hapa, achana na hiyo, rudi hapa. Huyo Yehova Mwokozi ambaye tunasema Yehova Mwokozi huyu ambaye Yeshua sasa na Yawe Mwokozi, Yawe mtoa rehema, na jina Yawe manake mimi ndiye au mimi ndimi niliyewaza kabla vitu vyote ili nipate sifa. Nilimwambia Mungu anatafuta sifa mbili kubwa. Sifa ya kwanza ni ya rehema, sifa ya pili ni ya ghadhabu, na yote mawili ni sawa kwa Yesu. Ghadhabu na neema Yesu, kwa Yesu zote mbili ni sawa. Hasara ni kwako wewe. Yesu akija kwako kama Mungu mwenye ghadhabu, utakwenda jehanamu. Kwake haina hasara kwa sababu maandiko yanatimizwa, yanamthibitisha kwamba aliyejua mwisho tangu mwanzo. Yesu akija kwako kuleta ujumbe wa neema, kuupokea, faida kwako, kwa sababu hutakwenda jehanamu, utaenda kuishi na Bwana. Ndio maana nakwambia ghadhabu na neema yote mawili ni sawa. Kazi kwako wewe uchague wapi unapaswa wewe kwenda. Ukitaka ghadhabu ya Mungu, endelea na uchafu wa ulimwengu. Ukitaka neema, basi pokea ujumbe wa Yesu ili uweze kupata wokovu. Watu wamepata nzuri hapa. Endelea vizuri hapa. Na wokovu wa Yesu uko hivi. Wokovu ni mvuto. Naomba fungua hapa. Wokovu wa Yesu ni mvuto unaovutwa katika hatua kuu nne. Yaani wokovu wa Yesu una mivuto minne. Mivuto mingapi? Mivuto minne. Wokovu ni mvuto. Na naposema mvuto namaanisha kuitwa. Mwanzo mvuto wa kwanza, Yesu analeta imani. Huwa anatanguliza, analeta imani duniani. Na imani maana yake niliwaambia ni ufunuo au akili ya Roho. Mvuto wa pili, akishamaliza hii kazi huwa anakuvuta kwenye namba mbili, anakupa msamaha, msamaha wa dhambi. Sasa hapa watu wengi huwa wanachanganya, walokole wengi leo wanafikiri ukiwa hapa unaweza kuokolewa, unaweza ukaa kwenye imani, na hapa unaweza kuombea mtu akapata uponyaji. Hapa unaweza ukaomba Yesu akakujibu. Hapa unatoa shuhuda mbalimbali, lakini hapa upate wokovu. Narudia hii ionekane, ichukua vizuri ndugu, ili uweze kuipata huko. Bwana. Hapa kwa nini maandiko yanasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache? Yesu huwa anawaita wengi sana hapa, lakini hapa ndio chekeche Yesu anatumia kuchekecha ili watoto wake waje hapa, kwa sababu hataki kuruhusu mtoto wa Ibilisi aje asamehe dhambi. Akisamehewa dhambi mtoto wa Ibilisi, maana yake ni Mungu anajiondoa kwenye nafasi kwamba yeye anaujua mwisho tangu mwanzo. Ndio maana Yesu anazungumza kabisa kwamba, hebu rudia pale ili watu waweze kupata katika ile, fungua ile kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ya 13, mlazore anza mstari wa 38. Nataka muone siri hii mjue. Ndio maana watu wengi leo wanajidanganya, wakishakuwa kwenye wokovu hivi kidogo, akiota haya, ameota ndoto na ile ndoto imetimia, baadaye akaona maono, anafikiri anaweza kuokolewa kwa sababu ya maono mengi, au unaweza kuokolewa kwa sababu una ndoto, au unaweza kuokolewa kwa sababu unafanya miujiza. Hapa unaweza kufanya miujiza, hapa Roho anaweza kukutumia. Unaona baba? Yes. Ni kama vile hii inaitwa zama za watoto wachanga, zama za ujinga hapa katika wokovu. Hapa Yesu anaweza kufanya chochote hapa. Na wahubiri wengi duniani wako hapa kwenye imani hapa, wanazunguka hapa. Wanafikiri wanaokolewa kukiwa hapa, hapo upate wokovu hapa. Hapa ndiko Yesu anaanza kuchambua watoto wake. Hapa ndiko tuanza kuona Roho anaanza kutenga watu. Ndio maana Yesu wakati anatembea alikuwa na wanafunzi wengi sana wanamfuata. Lakini kasome maandiko, siku ya Pentekoste walikuwa watu 120. Mia na ngapi? Na 20 walimpokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Yesu alipitisha mchekecho hilo. Hapo hizi hatua nne nazoambia, hiyo mivuto minne. Belezole, hapa ndio mchakato wa wokovu, na hapa ndio unajua wewe unakwenda au unabaki.
Matendo ya Fungu Mathayo, hebu tusomee. Inasemaje?
Amina. Mathayo 13:38.
Yesu mpaka 42, hebu tusomee.
Lile konde ni ulimwengu,
Lile konde ni ulimwengu.
zile mbegu njema ni wana wa
Zile mbegu njema wana wa nani?
ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Aha. Sikilizeni hapa. Yesu anataja vizazi vingapi? Kimoja kwa ghadhabu, kimoja kwa ajili ya neema. Ndio maana huwa anawaambia Yesu alikufa msalabani, hakufia kila mtu. Yesu aliwafia watakatifu waliokaa kutoka kwenye zama za roho. Simba, Paulo na Ireneo na watu wao. Ndama, Martin na Kolumba na watu wao. Mwanadamu, Martin Luther na John Wesley na watu wao. Na taa Elia Emmanuel Leo Matano na watu wao. Ndio Yesu alienda msalabani akafa. Yesu anatoa mfano huu hapa na nataka kuonyesha hapa. Kwa hapa Yesu huwa anawaita mpaka wana wa adui waje hapa. Kwa sababu akiwaita tu watoto wake kwenye hukumu ya kiti cha hukumu atamuuliza Mungu, sisi kwa sisi ulituumba tokea mwanzo tulikuwa wana wa Ibilisi. Uone kama Mungu kwamba ulituonea. Lakini pale sasa Yesu akaambia, sikilizeni, mlisikia ujumbe hamkusikia? Mheshimiwa, tulisikia. Uliupokea? Sikuupokea. Kuishi habari yako. Ili Yesu awe na haki siku hiyo. Ndio maana anawaita wengi sana hapa. Lakini hapa wachache sana wanatoka hapa. Wakitoka hapa wanakuja hapa. Kwenye eneo la msamaha hapa. Hapa ndiko, yaani ukisikia wokovu umelala hapa. Na hapa anafanyaje huyu roho? Huyu roho anachofanya hapa, usamehe kwa siku moja. Utashangaa tu unatembea na Yesu hivi. Siku moja anakuambia, sikiliza, unakumbuka ulivyokuwa mtoto mdogo ukiwa na umri wa miaka 18, ndio. Unakumbuka ulizini wewe? Ndio. Tubu dhambi hiyo. Ukitubu anaifuta. Baadaye anakumbusha dhambi nyingine. Atakumbusha zote. Akimaliza anakuja kwenye kizazi chenu, ukoo wenu. Atakwambia ombea hii, ombea mpaka zote zishe. Zikisha tangazo litoka juu. Linakuja la tatu sasa. La mangapi hiyo? La tatu. Tangazo la uzima. Ndiko pale Biblia inasema tangazo lile Yesu alikuwa amelitengeneza katika lugha ya michoro. Utasikia sauti inatoka juu inasema, huyu ni mwanangu, nimempa uzima wangu, huyu ni sura yangu, ukiniona mimi umemwona yeye, ni mwanangu. Sauti inaunguruma, mwana kuzimu yote najua huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa nani? Wa Yesu. Hagusu. Ukimgusa umemgusa Mungu. Saa hiyo watu wakikutazama wanaona sura ya Yesu. Saa hiyo ukizungumza kitu ukisema hiki hapana, mbinguni unasema hapana. Ndio maana Yesu anawaambia mitume, sikilizeni, nimewapa funguo, mkifunga nimefunga, mkifungua nimefungua. Hapa funguo ya hapa hapa. Likimalizika hili linakuja la nne. Sawa eh? Mamlaka kamili. Mamlaka kamili au yanaitwa mamlaka makamilifu. Hapa ndugu yangu, dunia nzima anaweza kawa mtu mmoja tu akasema hili sitaki, dunia nzima wakasema tunataka, huyu mmoja atashinda. Huyu mmoja atashinda. Simple kabisa. Anawaambia tu Bwana Yesu, sikiliza, hawa ni wajinga, wanatuletea upumbavu, hatutaki. Mbingu yote kule juu. Yaani ukisema hapa ile sauti yako inasema ndani mwa Yesu, hatutaki. Yesu anaambia sikilizeni, kasema tayari imekuwa malaika, haya nendeni mkazuie. Hilo jambo halifanyiki. Ndio maana nakwambia kanisa likiingia kwenye mvuto huu wa nne ni hatari mno duniani. Wanaweza wakasema sikilizeni, mnapitisha Biblia ya ushoga na usagaji, tumezuia. Yoyote atakayejiingiza kwa jambo hilo atakufa. Wanaanza kuzikana mmoja baada ya mwingine. Mpaka sasa watu waahirishe jambo hili, limekataliwa. Hii mvuto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa watu wengi wako kwenye mvuto wa kwanza, wako wapi? Na hapa huu mvuto hapa kwenye hapa huu wa kwanza huu una mapito kama kawaida ya wokovu, kwa sababu kila wokovu una mapito.
Unaweza hapa ukapita, lakini hapa usiingie. Hapa ni kitu kingine kabisa. Hapa Yesu anafanya mahesabu yake ya kinabii. Ndio maana angalia, muangalie Yuda Iskarioti alikuwa anatembea na Yesu. Aliishia hapa. Aliishia hapa, hakupita. Fuatilieni Biblia vizuri. Yuda Iskarioti aliishia hapa. Wanatoka wanasema mapepo yametutii. Yuda alikuwepo akifanya miujiza. Yuda akafanya miujiza na ishara. Mapepo yakaondoka. Yuda anashangilia, Yesu akichungulia anasema, wewe Yuda Iskarioti, wewe sio wa kwangu. Hapo kwenye mvuto wa pili wiki. Yesu ameweka chakula chake pale, amekaa kwenye ile meza. Yesu sasa anataka kuachilia zile siri zake za ukombozi wa kusamehewa dhambi. Mbele lele. Akamtazama Yuda akamwambia, sikiliza Yuda. Sasa nakukatia tonge hapa, ukila hapa ukatimize maeleke. Haya, hii chukua hii, kula, katimize. Alirudi. Mtafute siku ya Pentekoste, Yuda Iskarioti alikuwa wapi? Hayupo. Yesu anawatawaza miguu, anawaambia sikilizeni, nimewatawaza miguu ni nyote safi, kasoro mmoja tu chafu. Wewe wewe mwana chafu, wewe mmoja tu huyo. Yesu anaenda msalabani kufuta dhambi. Alifuta dhambi ya Petro, akafuta dhambi ya Andrea, Filipo, Yakobo, Bartimayo, Tomaso. Wewe akafuta dhambi ya Yohana, akafuta dhambi ya Mathayo, mtoza ushuru wa Yakobo wa Alfayo, akafuta dhambi ya Paulo, akafuta dhambi Bwana Ibn Lazaro, akafuta dhambi ya Yuda Tadeo na Simoni Mkananayo, na wale 120 wakafutiwa nini? Yuda Iskarioti alifutia dhambi wale. Baada ya hapo wakapewa uzima siku ya Pentekoste. Baada ya hapo ishara na miujiza ilianza ndani ya mvuto wa ngapi? Mvuto wa 4. Ukitaka miujiza kwenye hapa umekwenda na maji. Ndio maana huwa ukiona mambo yanafanyika usiangalie hapa, tafuta, je, hizi hatua umezivuka? Ukiwa unafanya kazi ya Mungu yenye ishara na miujiza, ukiwa hapa umelipata. Ukifanya ishara na miujiza ukiwa hapa, baadaye utaondoka kwenye utajikita kwenye ishara zako na miujiza, utasema ni Mungu. Kumbe hapa hata wana wadui wanatoka kufanya ishara. Huu ndio wokovu tunazungumza habari zake katika mahesabu ya kinabii.
Amina.
Kwa hiyo wokovu ni mchakato wa kiroho ambao Bwana anauweka katika mahesabu. Na mchakato unazungumza, sizungumzii mchakato wa kiwanda, bwana ni uvuvio wa ufunuo wa Roho unaoachilia na kuachilia kanisa ili kuwakokota watu watoke. Ndio maana inakuja hapa unaambia sikiliza, achana na mifumo ya dunia. Sasa unapoanza kuiacha, yule roho anaendelea ndani, anaendelea, anakupeleka kwenye hii tukio hapa. Lakini leo angalia kanisa liko hapa, alafu fashion zote za ulimwengu na uchafu wote uko wapi? Uko ndani ya kanisa, watu wanapiga pamoja na kumbe wako nje. Hawako ndani ya kanisa, wako nje. Na nitaonyesha hii nje ni wapi. Hii nje ni wapi? Niwacholee hapa. Fungu nyingine. Niwacholee, watu wengi wako nje. Hawajaingia ndani bado. Wako wapi? Sasa unisikilize vizuri watakatifu wa Bwana. Nachora hapa. Chora hapa. Sawa? Chora hapa. Hapa palipo patakatifu pa patakatifu. Patakatifu kwa nini? Kwa kawaida. Si unajua hiyo? Na hapa, sawa? Ulikuwa uwanda nini? Uwanda nje. Sasa huu uwanda wa nje ni imani. Yaani imani ni sawa sana uwanda nje wa Musa. Kwa hiyo unapo Waebrania walikuwa wanatoka kwenye maeneo yao wanakuja kwenye uwanda. Wameitwa kusikiliza. Kwa maana wale makuhani Musa na wenzake, wale makuhani wale wa zama zile pamoja na Musa walikuwa hapo wakianza kufundisha Waebrania. Wanaelekeza ibada zote zinafanyika hapa, maonyo yote yanafanyika hapa. Lakini makuhani wale wa kawaida wakaingia kwenye mvuto wa ngapi? Wa pili. Walikuwa wanakuja hapa, wanafanya ibada zao hapa, fukiza uvumba na kila kitu. Alafu kuhani mkuu alikuwa anaenda kwenye mvuto wa ngapi? Watatu, anakwenda hapa ndani. Hiyo mnaelewa? Alafu ukiwa hapa namba 4 lazima ukutane na huyu mwamba mmoja hapa. Hapa ni nani? Ni Yesu. Utakutana naye hapa. Sasa angalia hapa. Hapa tumechora namba 4 kwa namba 3. Unaona? Sasa angalia hapa. Nataka sasa niwacholee siri moja nzuri sana.
Kwani niwaulize, Waebrania walikuwa wanatoka wapi? Walikuwa wanatoka kwenye makazi yao, sawa? Wanakuja sasa, tunahesabu hivi, makazi ya Waebrania weka namba 1, wana wa nje weka namba ngapi? Namba 2. Patakatifu pa kawaida 3, na patakatifu patakatifu namba 4. Haya hapa ndio maana walichora hapa 4 kwa 3. Yaani hapa ni 3 na hapa unaipata 4. 3 ni hii inaanza imani, msamaha wa dhambi, unapata hapa ule uzima, na yule uzima yule roho atakupa mamlaka. Utapata hapa ni 3 kwa 4. 4 nyingine unaipata, walitoka kwenye makazi yao wakaja hapa. Makazi yao ilikuwa namba 1. Namba 2 ilikuwa hapa. Namba 3 hapa. Namba 4 wapi? Mnaelewa vizuri? Sasa chora hii dunia namna ilivyo. Naomba tumalizie ujumbe huu. Tunachora dunia namna ilivyo. Iko hivi. Dunia hii iko hivi. Hii dunia iko hivi. Mbingu ziko tatu. Kuna mbingu ya kwanza, sawa eh? Mbingu ya pili na mbingu ya ngapi? Hii ndio dunia hii hapa. Hii ndio dunia. Kutoka hapa tulipo kwenda kwenye horizon hii. Hii ndio inaitwa mbingu ya kwanza. Mbingu ya nini? Mbingu ya kwanza. Alafu kuna mbingu ya nini? Mbingu ya pili. Sasa na ule mchoro ambao Musa aliuchora pale jangwani. Alafu huku kuna mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Huku ndio makao makuu ya Yesu yako huko juu. Na Yesu hapa. Hizi mbingu ziko tatu hizi hapa. Sasa angalia unazipataje tatu? Utazipata 3 kwa 4. Hapa duniani tunakoishi, chini ya dunia kuna kuzimu. Kuna nini? Hii namba 1. Duniani hapa kwenye hii ya ozoni ya pili, hii inaonekana ngapi hiyo? Mbingu ya tatu mbingu ya pili ngapi? Ni 3. Na mbingu ya tatu ngapi? Umeona hiyo? Umeiona hiyo? Tukiwa hapa, aidha wewe urudi chini kwa sababu ya upumbavu, au ukiwa hapa uishi sana wapi? Huko juu. Ndio maana Yesu anasema msalipo salini hivi, semeni Baba yetu uliye mbinguni, mmoja, jina lako litukuzwe, moja, ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa kama wapi? Juu kuna namba 4, makazi yale manne. Chini kuna ngapi? 4. Simba Paulo na Ireneo, Ndama Martino Kolumba, mwanadamu Martin Luther na John Wesley, tai Elia manne, William Branham Leo matano. Kama yalivyo huku juu basi yawe huku wapi? Juu huku manabii wote wanasema juu walimuona Mungu mmoja. Chini mnatoa watatu, mnawatoa wapi kama hamkutoa huku chini? Kuzimu. Ni fundisho la kuzimu. Mnaelewa vizuri hapa? Kwa sisi tukiwa hapa tunapaswa tuchore mahesabu yetu kwenda wapi? Kwenye mvuto. Na sisi mvuto wetu hauanzii chini. Huku ni kuzimu. Sisi tunaanzia hapa. Tunaanza na imani. Tukimaliza imani, msamaha. Tukimaliza msamaha wa dhambi, uzima wa Bwana. Na tukipokea uzima tumepewa mamlaka duniani. Tunarudi kule kule na Bwana katika mahesabu ya kiroho. Kila alichochora Musa ndio hiki hapa. Musa alichora. Waebrania walikuwa wanatoka kwenye makazi yao. Mbelezoli wanakuja wanakutana na nabii. Makuhani walikuwa wanakwenda kwenye mbingu ya pili. Kuhani mkuu alikuwa anakwenda mbingu ya kwanza, yaani mbingu ya tatu peke yake mara moja kwa mwaka kuonyesha mahesabu ya kinabii. Haya yanayozungumzwa ni Yesu mfunuzi wa mambo. Analeta kuelekea moja ya siku za mwisho. Na ikumbuke kwamba tunatafuta anwani maalum ya ujumbe. Anasema waamuzi na tafsiri yake, kutoka katika mchoro wa maumbo ya Agano la Kale kuja katika mchoro wa Agano Jipya, ili kupata mahesabu yale yale ya Mungu asiyekuwa na mabadiliko, ambaye aliwaza kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo, na michoro yake haibadiliki wakati wote. Amekuwa hivyo na hawezi kubadilika. Jumbe hizi ni jumbe za mnaso asili au mvuto asili kuelekea moja ya siku za mwisho, na mvuto unaozungumzwa ni mvuto wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, ili tuweze kuondoka kuelekea moja ya siku za mwisho. Sauti iliyonenwa, mwamba mkuu mashuhuri Yesu anazungumza kuelekea moja ya siku za mwisho, akionya watu wote katika mataifa yote wasikilize. Na jumbe hizi zinahubiriwa kutoka kwenye maskani ya waumini ujumbe wa saa yao kutoka jijini Arusha katika nchi ya Tanzania kwenda katika mataifa yote ya dunia, katika bara la Afrika na kwenda katika mataifa yote ya ulimwengu, ili watu waweze kutubu dhambi. Yesu anarudi.
Mungu mkuu, Mungu wa zama zote, mwamba mashuhuri pekee. Na wanatheolojia jueni ya kwamba mbinguni yuko Mungu mmoja. Mungu na wabariki. Amina. Bwana Yesu asante.